Mtoro TV.
وأغرقنا في بحار إفضاله وجوده، وجعل الآثار في الاحتفاء والاحتفال سترا مستورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن عظيمنا وسندنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي جعله الله هاديا بشيرا نذيرا سراجا منيرا، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته وكل من صفى سريرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema kubwa kuliko zote, kutufanya kuwa Waislamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile Subhanahu wa Ta'ala kumfanya mtume wetu kuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume bora kuliko mitume yote na kuliko viumbe wote, na sisi umma bora kuliko umma wowote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuipata sala ya magharib kwa jamaa. Vile vile tunamshukuru Allah wakati kama huu, muda kama huu, taimu hii, tukawa hapa msikitini kwa ajili ya kutafuta pawa na fahati al-ilhamatu al-ataiya, nguvu za kimola na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema kubwa wakati kama huu mtu akajua kuwa ni wakati wa kheri, sio wakati wa kuchezea. Kabla sijaingia kwenye maudhui au mada niliyopangiwa, tulijue hilo kwamba wakati kama huu ni wakati adhimu, kwa sababu mada yangu nimepangiwa ni iwe athari, kheri na matendo ambayo kwamba yanayopatikana kwa mja ikiwa kwenye maulidi na kwenye vikao vingine. Athari zile athari za matendo. Athari zinapatikana kwenye maulidi na sehemu zingine, nyumbani kuna athari vile vile. Miongoni mwa athari wakati kama huu kufanyia kazi baada ya swala alfajiri, wakati nyeti sana, sio wakati wa kuchezea. Athari unaweka baada ya swala alasiri, wakati nyeti, sio muda wa kuchezea. Baada ya magharibi, wakati nyeti, sio muda wa kuchezea. Wakati ule wa usiku ule, awakhirul layl, wa bil ashari hum yastaghfirun, ule ameusema Mungu kwenye Qur'an, awakhirul layl, tisa tisa, saa 9, saa 10, ule nao ni wakati nyeti zaidi, kwa sababu wakati ule nyeti zaidi kuliko nyakati zote, unakiacha kila unachokipenda na unamfata mmoja unayempenda, mpenzi wa kweli ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mpenzi wa kweli na ndiyo rafiki wa kweli ambaye hakuachi ardhini, kaburini, kiyama, akhera, kwenye kusimama, kwenye kuhesabiwa, kwenye kupewa daftari, vyote anavimiliki yeye. Na ndio maana akawa rafiki wa kweli ni Allah Mungu.
Wengine marafiki, na hujakatazwa kuwafanya marafiki, lakini jua kwamba marafiki feki, kwa sababu utafika wakati au itafika siku au itafika saa utawaacha tu, utabaki na huyu mmoja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kiumbe wa maana ni Mtume Muhammad, ndio kiumbe wa maana. Wengine pia wa maana, lakini wa maana zaidi ni mtume wetu Mtume Muhammad. Kwa hiyo unapoacha wakati wako wa usiku, ukaacha ukamwacha mkeo amepumzika, ukaacha marafiki, ukaacha mipira, ukaacha kuangalia movie, ukaacha kuangalia katuni, ukaacha kuangalia picha picha, ukasema mimi nikae kitako kikazi kijiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue wewe ni mtu wa Mungu, na inaonyesha kwamba wewe Mungu ni mpenzi wako. Ndio maana ukaacha vyote, ukaamka saa 9 ya usiku ukaonaleta istighfar, astaghfirullah, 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 au naswali tahajjud, au naswali witri, au namdhukuru Allah, au namswalia Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna nyakati nyeti, miongoni mwa nyakati baada ya magharib. Wakati huu swala utakayoswali baada ya magharib ya sunna rakaa mbili tu, sio lazima uswali 4, wala sio lazima uswali 6, wala sio lazima uswali 8, wala sio lazima uswali 20, maana kuna rakaa mpaka 20. Baadhi ya maulama ndio wamesema salatul awabina baada al-maghrib, wengine wamesema salatul awabina swala ya duha. Ala kulli hal, ukiswali baada ya magharibi rakaa mbili, kwa mujibu wa Abdullah ibn Abbas sahaba radiyallahu ta'ala anhu, baada ya magharibi ukiswali rakaa mbili, umeswali swala ya fardhi, ukaenda pembeni ukapiga rakaa mbili, mboni fupi tu, alafu mboni muda mwepesi tu, wala usomi surati al-Baqara wala surati Ali Imran wala surati An-Nisa, hakuna. Unasoma alhamdu, unasoma qul ya ayyuhal kafirun raka ya kwanza, unasoma alhamdu, unasoma qul huwallah raka ya pili. Ukiwa na nguvu siku utaswali raka 4, ukiwa na nguvu siku utaswali raka 6. Ukiwa na nguvu, una uchangamfu, una furaha, kuna kilichokusibu unachokipenda, umepata pesa, kuna mtu kakufurahisha, utaswali rakaa mpaka 20, lakini usiache rakaa mbili baada ya swala ya magharibi. Kwa nini? Hii aya tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa alivyofasiri Abdullah ibn Abbas habrul umma, yeye amesema hiya salatu ma baina al-isha'aini fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari wa tuhadhibu akhira. Sio lazima uamke usiku. Yeye amesema hiyo ni swala ukiswali baada ya magharibi, baada ya magharibi ukiswali rakaa mbili, ndio aya hiyo tatajafa junubu. Ni Abdullah ibn Abbas, ni mwanafunzi mkubwa katika miongoni mwa wanafunzi wa Mtume Muhammad, na ndiyo aliyeombewa dua na Mtume Muhammad. Abdullah ibn Abbas yeye amefasiri ni rakaa mbili utakazoswali baada ya magharibi, mbili tu. Tena sio hivyo, hiya salatun ma baina al-insha'ain fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari. Swala hii ukiswali baada ya magharibi inaondoa bimalaghati nahari, laghaw laghaw laghaw, manake pumba, maneno ya pumba pumba. Ulikuwa umekaa kwenye vijiwe, katukana huyu, kasengenya huyu, ulikuwa umeingia kwenye simu yako, huna lengo maskini la kumtukana mtu wala kumsema mtu, lakini mara umeangalia kile kimepita, mara huyu kakaa paja wazi, mara huyu kakaa kifua wazi, mara huyu titi lake linaonekana. Zile laghau laghau ulizozungumza kwenye majlisi, ulizozungumza labda na mwenzako na rafiki zako, bimalaghati nahar, yote yale ya pumba pumba uliozungumza mchana ya madhambi bila ya kuyakusudia yanafutwa na rakaa mbili baada ya magharibi. Sio hivyo, watuhadhibu akhira, na inakusafisha akhira usiku, unalala ukiwa msafi. Ya usiku yanafutwa na haya ya mchana mchana na yanafutwa na rakaa mbili baada ya magharibi. Umeona tunu hiyo? Umeona minha hiyo? Umeona ofa? Ofa ya Mungu hii. Kwa nani? Kwa Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad ndio sisi, kwa sababu ndio umma wake. Ndio maana tukasema wakati huu ni wakati ambao kwamba nyeti, sio wakati wa kuchezea, sio wakati wa kukaa mtu akazungumza ovyo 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 ovyo. Hapana, tunajikosesha fadhila, tunajikosesha thawabu, tunajikosesha kulimbikiza, kujaza akaunti zetu, madaftari yetu matendo mema. Hasa hizi sehemu tulizozitaja ni sehemu muhimu sana. Yaani tusikubali mimi wala wewe usikubali baada ya magharibi, baada ya swala alfajiri, usiku ule, kama mtu ataweza akatumia katika mambo ya kijingajinga, ya kibaradhuli, mambo ya kifidhuli. Tunashindwa katika nyakati nyingine, basi hata nyakati hizi pia, basi hata kuswali rakaa mbili. Kwa nini nimegusia huko? Kwa sababu mada niliyopewa, maudhui niliyopewa nizungumze inaendana na nukta hii, athari. Hizo rakaa mbili utakazoswali baada ya magharibi, athari yake utakuja kuiona baadaye kaburini. Athari yake utakuja kuiona baadaye wakati unatolewa roho, kwa sababu pale ndio unahitajia matendo mema. Hakuna chingine unachohitajia pale. Au hitajii marupurupu, wala uhitaji pesa, wala majumba. Hivi hivi vya sunna unavyoviacha, unaposema si sunna tu hivi, si sunna tu hivi. Sasa kama sunna wewe kuna kitu gani unajikurubisha kwa Mungu? Faradhi. Faradhi si umeambiwa lazima ufanye, na kama hujafanya Mungu si atakuadhibu. Hivyo vya sunna ndio uwe karibu na Mungu, jipendekeze kwa Mungu na vitu vya sunna, na ndio athari zenyewe hizo. Tunapozungumza athari, mada yangu, athari ni nini? Athari ni kitu ulichokitanguliza kwa Mungu. Athari ndio maana athari ni neno letu la Kiarabu, ni lugha ya Kiarabu. Yule bana athari yake kama baba, ana athari kama ya baba yake. Athari. Athari maana yake alama kwa lugha ya Kiswahili, alama. Yaani alama fulani. Hata unapotembea ukitoka hapo, ukikanyaga hapo kwenye mchanga, ukikanyaga pa na kiatu, pa na kiatu, au hata na nyayo zako, unaacha athari, nyayo ile chini ndio athari. Kwa hiyo mada yangu mimi athari, athari za matendo mema tunazo, unazo? Yaani unasemaje? Mimi nikikutana na Mungu sasa hivi, wakati wangu umefika, nina hiki cha kumwambia Mungu. Mungu, sawa, nimekuasi, nimekengeuka kwako, nimefanya mabaya, nimefanya ya maasi, nimekukosea, lakini nina hiki. Iwe wewe kati yako na Mungu wako siri, athari. Au hata kama watu wakijua, kwani kuna ubaya? Lakini umefanya kwa ajili ya Mungu, hakuna ubaya, hamna ubaya. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Hakuna ubaya hata kama watu wakijua. Kwani umejenga msikiti wako huko pembeni ndani ndani, Manyuli, Njekilechi huko Chikonji au Mbagala, popote watu wakajua na ukaandika jina msikiti wako, kwani kuna ubaya? Unaitwa Muhammad, ukaandika Masjidi Muhammad, hakuna ubaya. Au ukasema msikiti huu mimi naujenga kwa sababu ya mama yangu ametangulia, ukaandika jina la mama yako Masjidi Aisha, hakuna ubaya. Sio lazima uweke siri. Wewe umetengeneza msikiti kwa ajili ya Mungu. Sadaka ukiitoa lakini ukafanya kwa ajili ya Mungu, hakuna ubaya. Ukiificha ni bora zaidi, ukiificha ni bora zaidi, lakini ukiidhihirisha hakuna ubaya. Usifanye kwa sababu ya kujigamba na kwa sababu ya ria na kwa sababu ya kujifaharisha, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo athari maana yake ni kitu, alama ya kitu. Athari, kovu ukipasuka kashono, baadaye nyuzi ikatolewa, kuna athari inabakia. Hapa niliumia, umeona athari? Ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni alama. Kwa hiyo tukisema hivyo, maana yake swala unazoswali ni athari. Athari swala. Funga unazofunga Ziwe za faradhi, ziwe za sunna, ni athar. Qur'ani unayosoma ni athar. Tasbihi unapokaa msikitini, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah, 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 ni athar. Mashafu ukaleta msikitini, watu wanahitaji mashafu msikitini, haswa ndani huko vijijini huko wanahitaji sana mashafu. Ukachukua ile mashafu ukaiweka pa 30, 40, 50, ni athar. Maana yake alama umeiweka, alama ambayo kwamba wewe kwa Mungu utakuja kulipwa thawabu kutokana na alama hiyo. Ndio hiyo, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Athar. Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta, sisi ndio ambao tutawafufua maiti kwa amri yetu, watafufuka. Alafu wanaktubu ma qaddamu, tutaandika yale walioyatanguliza, wa atharahum, walioyatanguliza ma qaddamu, na hiyo wa atharahum, yale waliotanguliza sio peke yake, wa atharahum, na ulioyaacha. Ndio maana wafasiri wakasema maana ya aya inna nahnu nuhyil mauta naktubu ma qaddamu wa atharahum, ay naktubu ma akharuhu aidha kama naktubu ma qaddamuhu. Miongoni mwao Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Hii ndio maana yake. Kama ulivyokuwa umetanguliza mema, Mungu anakuwekea mema yako. Misikiti umejenga, ulikuwa unasaidia mayatima, waseja, wajane, mafakiri, unawapa wanaohitajia, na wengine unatoa dawa, unahangaika huku na huku, unahudumia hospitali, unaenda kule, sijui aliyokuwa anahitaji damu, aliyokuwa anafanya hivi, zote ni athari na yote ni mema. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu, uliotanguliza, wa atharahum, uliotanguliza basi, wa atharahum, na yale ulioyaacha. Kazi iko hapa. Aya hii kama ile nyingine kwenye surati al-Qiyama, yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhara, zinafanana hizi. Yunabba'u al-insanu yawma idhin, atapewa habari binadamu siku hiyo, siku ya Kiyama. Sio kiyama pale unapotaka kufa, habari ndio zinaanzia pale, maana ndio kiyama kinaanza hapo. Kiyama chako pale unapotaka kufa ndio kiyama kinapoanzia, sio mpaka huko. Na ndio maana unapotaka kufa unajua unapoenda wapi, kwani haujui? Na mambo ya kiakida ni mambo ya ghaib, ghaibia, ni mambo unatakiwa wewe uyaamini, kwa sababu kasema mtume wako Mtume Muhammad, na hakuna kinachotoka katika kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad isipokuwa kweli, ukweli mtupu, hasemi uongo huyo kiumbe. Na wewe unatakiwa uamini hivyo. Kiama chako kinasimama pale unapotoka duniani. Sasa pale athari zako ndio utaziona, yale matendo ya kheri, yale matendo mema. Hiyo siku hiyo habari tu za kujulishwa na wengine wajue, laqad saida fulanun saadatan la yashqa ba'daha abadan, laqad shaqiya fulanun shaqawatan la yas'adu ba'daha abadan. Watu tuwafahamu wito huu, ataita malaika, jamani, fulani amefaulu, hatofeli tena, kashafaulu, kashapewa daftari lake kwa mkono wa kulia, nenda. Jamani, malaika ananadi, fulani amefeli, yeye wa motoni. Laqad shaqiya fulanun shaqawata, kama kafeli yako hawezi kufaulu tena, kapata hasara. Ndio yunabbau, habari watu wajue, bima qaddama wa akhara. Wa akhara ndio hiyo athar. Kumbe maana yake ni hivi, ni hivi maana ya aya ukiziunganisha, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, unganisha na aya nyingine, yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhara bal linsanu ala nafsihi basiratun. Binadamu yeye mwenyewe kwenye nafsi yake basiratun, anajijua sana sana mno. Basiratun ndio Mungu alivyosema, yaani wewe unajijua mwenyewe, mimi najijua mwenyewe. Hata kama utajiweka kwenye mandhari fulani kwa watu, wakuone mtu wa kheri, wakuone mtu unayependa kheri, Wakusifie, wakutaje vizuri, wewe mwenyewe unajua, na matendo yako mwenyewe unayajua, yale unayoyafanya mbele za watu unayajua, na ukitoka pembeni huko ukiwa peke yako, kama vichochoroni, kama kwenye simu, kama kwenye YouTube, kama kwenye Facebook, kama kwenye nini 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 nini, basira tu anajijua sana. Maana yake kuna vitu wewe unavijua sana kuliko watu wanavyokufasiri. Sasa usishibe na usitosheke na usijikinaishe na maneno ya watu na vitendo vya watu, wewe mwenyewe unajielewa. Eka athari, athari njema. Ukizikusanya hizi aya mbili, maana yake ni hivi: yale uliyoyatenda kuyatanguliza, Mungu atakulipa. Tumegusia, una kiwanja chako ukaika wakfu, una kiwanja chako, jamani, pajenge msikiti, umetanguliza. Una nguo zako umewapelekea watu wanaohitaji, kama kanzu kama nini. Una tasbihi yako ukachukua ukaiweka msikitini. Alafu sisi Mungu ametupenda ummati Muhammad, lakini ndio hatujijui. Yaani sisi tumependwa vibaya. Yaani unaweza ukafanya jambo moja wewe dogo la athari, wallahi ukaingia nalo peponi hilo hilo. Ni sisi tu, sisi tu ummati Muhammad, sisi tu. Ndio maana Mtume Musa imekuja katika riwaya ya Abi Naim, alipopewa Taura kitabu chake, akaangalia mule, akamwambia Mungu, inni ajidu fil alwahi ummatan humu sabiquna alawwaluna, mimi naona humu kwenye hili bao ulionipa kitabu hiki Taura kuna umma, huu umma naona wao ndio wa mwisho kuja duniani, lakini wa kwanza kuingia peponi baada ya mtume wao Mtume Muhammad. Hebu naomba fajalha ummati, hebu umma ufanye uwe umma wangu, hebu ufanye uwe umma wangu umma. Mungu akamwambia tilka ummatu Ahmad. Ahmad ndio Muhammad, anaitwa hivyo katika vitabu vya zamani. Huo ni umma wa Mtume Muhammad, sio wako. Sawa. Ya Rab, inni ajidu fil alwahi ummatan almustajibuna walmustajabu lahum, mimi naona katika hii kitabu changu kuna umma wakiomba wao wanaomba na wanajibiwa. Unaomba Mungu amekuwekea wewe kwamba atakujibu, mnasema guarantee atakujibu, si uduuni astajib lakum kwenye Qur'ani, niombeni nitakujibuni. Wakati gani anaojua Mungu atakujibu kwa namna gani anavyojua Mungu? Sio lazima akujibu vile unavyotaka wewe, nipe mke mwema, au sio lazima akujibu vile unavyotaka wewe. Mungu naomba nijalie niwe tajiri kama mtu fulani, kwa namna anayojua yeye, akupe lile ulilotaka, au badala yake akuondoshee madhara, au badala yake kuna mtihani aliukadiria tangu azali, kabla ya kuumba ulimwengu, aliukadiria ukupate, auondoe ule mtihani, au kuna jambo lilikuwa kubwa likufike, badala ya lile jambo ugonge na gari, badala yake ukagonga na bodaboda au na baskeli. Anajua mwenyewe akujibu vipi, lakini lazima akujibu. Ud'uni astajibu lakum wa qala rabbukum ud'uni astajibu lakum, Qur'an. Lakini lazima akujibu. Huu umma gani wanaomba na wanajibiwa? Kwa nini? Kwa sababu nyuma zilizopita mtu alikuwa akitaka jambo ataomba kwa Mungu, lakini ili jambo liwe na kukubaliwa zaidi, anaenda kwa yule mtume wake, anaenda kumwambia, alafu yule mtume wake analipeleka huko hewani kwa Allah. Lakini sisi unaomba unajibiwa, na lazima utajibiwa. Mungu, hebu ufanye huu uwe umma wangu. Mungu akamwambia, Musa, tilka ummatu Ahmad, huo ni umma wa Mtume Muhammad, sio wako. Aya, ya Rab, inni ajidu fil alwahi ummatan qulubuhum anajiluhum fi sudurihim, wanahifadhi kitabu chao kwenye kifua. Hebu ufanye huo umma wangu. Tilka ummatu Ahmad. Aya, ya Rab, inni ajidu fil alwahi ummatan idha hamma ahaduhum bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana wa in hamma biha wa amilaha kutibat lahu ashru hasanatin ila 700 dhi'fi.
Hapa kwenye athari yetu, mada yetu athari. Mimi naona katika Taurati hii ulionipa kitabu, kuna umma mtu akifanya moja moja, idha hamma ahaduhum bihasanatin, bihasanatin, moja tu, na haina ukubwa, moja. Inawezekana ukachukua kitu ukampa paka, Mungu akafurahi akakuingiza peponi.
Sallu ala nabi.
Ndio maana ya maneno haya yalivyo, bihasanatin, sio bihasanatin. Bihasanatin, moja, tena moja yenyewe kidunchu, bihasanatin. Akifanya mtu jema anaandikiwa 10, moja jema 10. Eh bana, wewe unaangalia nini bana kwenye simu bana? Usiangalie uchafu, Mungu hapendi hivyo. Jema hilo baba. Umetoka nje umekuta kuna tawi hapa, kuna jiwe, kuna tofali, kuna chuma, ukachukua ukapeleka pembeni. Jema hilo. Kwa nini hujui? Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qat'aha min dhahri at-tariqi kanat tu'dhi al-muslimin. Mtume wenu Muhammad anasema, wallahi nimemuona mtu yuko peponi. Mtume anawaambia masahaba, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna, ananeemeka ndani ya pepo. Kwa nini? Fi shajaratin qat'aha, kulikuwa kuna tawi barabarani linawakerakera watu. Tawi la mtu limekuja mpaka barabarani, watu wanashindwa kupita vizuri. Sio mti, tawi limekuja mpaka barabarani, akalikata. Mungu akasema, hili hili, ingia peponi mja wangu, ingia peponi, nenda tudhi almuslimin, nenda peponi. Kaacha athari. Athari imekuja imetamkwa kwenye kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad. Leo mpaka leo sisi tunazungumza, tunasoma kwenye vitabu, mtu kaingia peponi kwa sababu ya nini? Tawi la mti kalikata. Kwa nini? Kwa sababu umma wetu umekirimiwa, umependelewa. Ndio maana kitu kidogo kwako ni athari, na inawezekana Mungu akafurahi, na Mungu akifurahi ujue ni Mungu huyu, akifurahi ni Mungu. Usichukue akulu insania albasharia, usichukue akili za kibinadamu. Huyu ni Mungu. Unaonaje mtu unayemjua wewe mwenye nafasi akawa amefurahi, alafu umeenda kwake amefurahi? Unayemjua wewe huyu ana nafasi, umeenda kwake umemkuta amefurahi, atakupa nini na ana uwezo? Huyu ni Mungu, umemfurahisha. Hilo moja, hilo moja analiongeza, analiongeza, analizidisha, analizidisha. Si mwanzo 10, anazidisha 20, 30, 100, bilioni, trilioni. Mungu si umemfurahisha? Sasa lile moja linaficha mabaya yako yote. Amefurahi. Jema likificha mabaya yote, jema likifuta mabaya yote, maana yake wewe mtu wa peponi. Ofa hiyo imetoka wapi? Kwetu sisi ummati Muhammad. Jema moja ukilifanya umeacha athari kubwa. Imekuja kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Nazungumzia mifano hii ili tujue athari hii. 1 kwa 10 ni sisi tu, sio wengine. Wengine nyuma zilizopita, angalia Al-Kashaf, fasiri ya Qur'an. Kaangalie Al-Kashaf katika Suratul A'raf, utakuta jinsi ummati Muhammad ulivyopendelewa katika Suratu Al-A'raf. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma. Kaangalia kipande hiki, yale mambo tuliyopewa sisi ummati Muhammad. Waliopita mtu alikuwa akifanya moja, anapewa moja lake hilo hilo, moja kwa moja. Ukifanya mbili unalipwa mbili, tatu kwa tatu, nne kwa nne. Sisi moja unapewa 10, mbili unapewa 20. Athari njema. Sasa tushindwe sisi wenyewe. Sasa athari tusichukulie katika matendo mema, waliyadhu billah, Mungu atustiri. Unapofanya jambo baya, unapoanzisha jambo baya, ujue umeacha athari mbaya. Kazi ipo kwako. Hii athari inakuja sehemu mbili, kwema na kubaya, kubaya na kwema. Tusikodoe macho yetu, tusiwe makini Katika kwema tu, nimetoa sadaka, nimesaidia maskini mafakiri, sawa vizuri, nimetoa kapeti msikitini, nimeweka globe taa, nimeweka feni, nimenunua jenereta msikitini, nalipa luku msikitini kila wiki, ni athari njema bila shaka. Nimeleta tasbihi msikitini, athari njema bila shaka. Lakini tuwe makini sana na upande wa pili. Mungu anafurahia athari njema ukifanya, geuza shilingi upande wa pili, anachukia kama utaanzisha athari mbaya. Wa kwanza kuua duniani tunamjua ni Qabil, ndio aliomuua Habil. Mauaji kulikuwa hakuna, lakini kwa upande wa binadamu wa kwanza kuua ni Qabil, kamuua Habil. Kila anayeua duniani, kila anayeua duniani, kila anayeua, sio Tanzania, duniani, dhambi zinamfikia Qabil. Sasa atakayeua kwa kunyonga, atakayeua kwa kutoboa, atakayeua kwa sumu, atakayeua kwa kukatakata miguu, lakini anayeua dhambi zinamfikia Qabil. Qabil ana fungu lake. Kwa sababu gani? Kaacha athari mbaya duniani. Yeye ndiye amefundisha athari ya kuua. Ma min nafsin tuqtalu dhulma illa kana libni adam al-awwal kiflun minha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla. Ndio Mtume anavyosema, hakuna yote anayeuliwa duniani isipokuwa Kabila na fungu lake, kwa sababu yeye ndio alianzisha mfumo wa kuua. Athari. Sasa tuangalie bima qaddama wa akhar, wa akhara, yale uliyobakisha nyuma. Inna nahnu nuhyil mauta naktubu ma qaddamu wa atharahum. Athar, tusiangalie athari ya mbele na kile ulichokibakisha nyuma. Umenunua kiwanja, kile kiwanja, haya, mtu amekuja, kiwanja hiki mimi nataka niweke baa. Weka baa, ukamkubalia akaweka baa. Athari umeiweka athari mbaya, unapata dhambi madamu ile baa ipo, na ukisha kufa dhambi zinakufikia, zinaendelea kuwepo. Si baa ipo, athari mbaya. Si ndio mfano wa Qabil, kaua mpaka leo dhambi zinamfikia kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad. Usikubali katika nyumba yako umepangisha maflemu hujatosheka, tumbo halitosheki, binadamu hatosheki hata kidogo, binadamu hatosheki hata kidogo. Ndio alivyo hivyo, apate atakachokipata binadamu hatosheki. Sasa isije ikawa ham ham ham, ile himma yetu kupa yetu mpaka mwisho wake tukawa tunavuka mipaka. Vya halali vipo, lakini tunalazimisha na vya haramu, hautosheki. Ndio binadamu alivyo, hata kidogo. Isiwe na nyumba yako unachukua kodi, lakini haujatosheka bado, frame zile unaweka watu waje kufungua sehemu za kubeti, kufanya nini? Athari, athari. Ukisha kufa, madam kule kubeti kunaendelea, dhambi zinakufikia kaburini, umeacha athari mbaya. Kwani ukiweka kitu kingine uwezi upate pesa mpaka kubeti? Athari mbaya umeiacha, kuonesha kwamba athari ipo upande wa kheri na athari ipo upande wa shari. Upande wa shari, usifanye jambo ambalo halimridhishi Mungu ukalianzisha, ujue ukifa zile shari zitakufikia huko ulipo. Upande wa kheri, jambo la kheri, misikiti na mengineyo, ukifa zile khairati zitakufikia huko ulipo. Athari huku na huku. Na hizi athari zipo nyingi sana. Athari za lazima ndio hizo mambo ya swala, kuswali. Kuna athari ambazo kwamba za suna mustahabu, suna kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, athari unaacha Jumatatu, Alhamisi, yale masiku meupe yale 13, 14, 15 katika kila mwezi. Athari hizi ni athari katika mambo ya sunna. Ukiacha katika mambo ya lazima, kuswali, kufunga zaka, kutoa zaka, sijui nini, kutoa sadaka, ni athari za sunna hizi, kujipendekeza kwa Mungu. Na kuna athari ambazo kwamba mubah, Mubaha, za halali. Halali. Nguo hii nimevaa, athar. Nguo yako uliovaa ni athar. Chakula chako unachokula ni athar. Cha kunywa, kinywaji unachokunywa ni athar. Ni athar. Nguo mimi nimevaa, lakini naweza mimi nikapata athari njema hapa kupitia nguo hii, na wewe ukawa hivi hivi huna lolote. Tena inawezekana nguo yako ikawa ghali na ya thamani, lakini ikawa haina athari. Nguo yangu mimi ikawa ya mtumbani tu, ya kawaida tu, lakini ikawa na athari na nikapata thawabu kwa Mungu. Chakula unachokula unaweza ukala wewe pishori, biriani, malosti, lakini mimi nikawa ugali tu basi, makande sijui ugali, mikate. Wewe ukala chakula cha maana kikawa hakina maana yote, hakina athari. Lakini makande yangu, ugali wangu wa sembe, ugali wangu wa dona, ugali wangu wa muhogo ukawa na athari kwa Mungu, nikapata thawabu kupitia ugali wangu, na nikapata thawabu kupitia nguo yangu hii ya bei rahisi, nikajiongezea. Tunashindana duniani kwenye athari, sio kushindana kwenye kujenga magorofa tu, na kukusanya hela kwenye maakaunti. Hapana, huko tushindane na huko kwenye mambo ya kheri. Mimi ninapokula chakula nikatiania na kula chakula nipate nguvu nikaswali, nimeweka athari. Ninapokula chakula nikatiania kwenye kile chakula mimi nipate nguvu nisimame usiku nimwabudu Allah, nitapata thawabu za kumwabudu Mungu usiku na nitapata thawabu za kile chakula. Hii inaitwa mubaha. Mambo ya kiusuli hayo tuyaache. Mubaha, kulu washrabu, kulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Wewe ukasema mimi nakula chakula ugali wangu huu na matembele na dagaa, nakula hiki chakula na nakunywa hiki kinywaji, maji yangu yakiwa ya uhai ya afya au maji yangu hayo hayo ya chemchemi nakunywa, lakini lengo nakula chakula na kunywa maji, lengo nini? Nipate nguvu nikafanye kazi, nihangaike. Umeona hata nakula chakula daqiq, yani inahitaji mtu ambaye kwamba alikuwa dhaki, mwenye pupa na hima ya matendo ya kheri, tofauti na mtu anayekula anashindia wapi shughuli matambi madudu gani, lakini hajatia nia. Lakini mwingine anasema mimi nakula ugali wangu, nakula dona langu nipate nguvu ili nikahangaike katika fantashiru, ili nipate familia yangu ije kula. Huyu anapata thawabu ya kile chakula. Nimetekeleza amri ya Mungu, nakula chakula ili nipate nguvu kwa sababu ya kutekeleza amri ya Mungu. Umeona? Na kunywa maji na kunywa maziwa kwa kutekeleza amri ya Mungu alivyosema, kulu washrabu, kuleni na munywe, napata thawabu na athari naiacha, napata thawabu, nitakutana na thawabu zangu akhera. Hii ni katika athari. Athari gani? Athari ulioacha za faradhi, alama, thawabu za faradhi, thawabu za sunna, kufunga Jumatatu, sijui Alhamisi, yale masiku meupe yale za sunna, athar, matendo mema ambayo ya sunna, lakini na athar za mubaha, kitu ambacho cha halali unakigeuza wewe unapata thawabu kwa Mungu. Athar kuhangaika nako thawabu. Inna minadh-dhunubi dhunuba la yukaffiruha sawmun wala salatun wala jihadun wa innama yukaffiruha as-sa'yu 'ala al-'iyal. Mtume wenu Mtume Muhammad ndo anasema hivyo. Katika miongoni mwa madhambi kuna madhambi ambayo kwamba hayafutwi na sala unazoswali msikitini. Tunajua ukiswali dhambi zako zinafutwa, lakini kuna madhambi hayafutwi na swala wala hayafutwi na funga, ukifunga iwe funga ya faradhi au funga ya sunna, wala hayafutwi na jihadi kwa wakati ule. Dini inatangazwa kupitia jihadi kwa wakati ule, lakini madhambi hayo yanafutwa na nini? As-sa'yu 'ala al-'iyal. Unaenda lesi, unaenda haraka, unaenda mbio ili familia yako ile.
Yaani wewe unahangaika kama unaenda Karume, kama unatembea barabarani, unauza kofia, kama unauza makava ya simu barabarani, lakini lengo ni kwamba upate wewe 500, 600, 1000 familia yako ile. Kuna madhambi yanafutwa na kitu hiko. Wa innama yukaffiruha as-sa'yu 'ala al-iyal, hayo madhambi yanafutwa na as-sa'yu 'ala al-iyal. Inna min adh-dhunubi dhunuban la yukaffiruha sawmun wala salatun wala jihad wa innama yukaffiruha as-sa'yu 'ala al-iyal. Kule kwenda resi kule ni kwamba madhambi yako yanafutwa. Unataka upate shilingi 5,000 au unataka upate shilingi 10,000 kwa ajili ya siku moja kwa familia yako, au unataka upate shilingi 20,000 ndio ili familia yako uilishe kwa siku moja. Haupati 10,000 wala upati 20,000. Badala ya 10,000 unapata 5,000, badala ya 20,000 unapata 15,000, badala ya 15,000 unapata shilingi 10,000 au 5,000. Mungu anakufutia dhambi zako. Kule kwenda resi kuhangaika, Mungu anakufutia dhambi. Athar. Kumbe kuhangaika nako vile vile ni athar. Tukisema hivyo maana yake tushaelewana nini maana ya athar, yale matendo ambayo kwamba wewe uliyoyafanya, matendo ya kheri, yale ambayo kwamba uliyoyafanya, uliyoyatanguliza ni athar, na yale ambayo kwamba uliyoyafanya wakati wa uhai wako, yale matendo uliyoyafanya wakati wa uhai wako, ukishakufa ujue kwamba madamu yanaendelea, ukaleta mashafu misikitini, madarasa, ukawa unamlipa mtu mshahara kila mwezi kama 5,000, kama 10,000, kama 30,000, ukaacha kwa mmoja katika familia yako, mwanao au ndugu yako au mtu yeyote wa kheri, e bana, mimi kila mwezi hapa natoa 30,000 au 50,000 namlipa mwalimu wa madarasa. Ukishakufa, madamu yule anaendeleza, wanaktubu ma qaddamu wa athara, ile ni athar. Yunabau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar, ile ni athar. Ukishakufa madamu anaendeleza, wewe kule utafikiwa tu, kwa sababu athari njema inaendelea. Hii ndiyo athari. Kwa hiyo tukisema hivyo, maana yake athari inapatikana sehemu zote. Nyumbani kwako athari unaweka. Baada ya magharibi, muwazoesha watu wakae wafanye nini? Wawe wanasoma Qur'an. Kama baada ya wewe kufa ile Qur'ani ikawa inaendelea kusoma, familia yako wanakaa kila siku peji moja, kurasa mbili, kurasa tatu, kwa wiki wamaliza juzu moja mfano, au kwa mwezi wamaliza juzu mbili au juzu moja mfano. Ukishakufa baada ya kile kikao kinaendelea, ni athari inakufikia. Umempa mtu nguo, umempa mtu kanzu, umempa mtu kofia, umempa mtu tasbih, zote ni athari. Sio hivyo tu, kila jambo la kheri ukawaita watu nyumbani kwako, wakaja nyumbani kwako wakawa wanasoma Qur'ani, ni athari. Kila Jumapili unawaita wanakuja pale, Qur'ani inasoma. Kikiendelea kile kikao ni athari. Au kila Jumatano unawaita watu wanakuja nyumbani kwako kwa ajili ya kuleta dhikri, wanamdhukuru Mungu, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, ni athari. Ukishakufa kile kikao kinaendelea kule, athari zile zinakufikia na wewe unalipwa thawabu. Mpaka hapo athari nadhani tumeelewana. Kila jambo la kheri au jambo la shari ulilolitanguliza au uliloliacha. Sasa kila mmoja apite anapojua mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kila mtu apite anapojua mwenyewe. Watu wanapokusanyika, unapowakusanya watu kwa ajili ya maulidi ya Mtume Muhammad ni athar, ni athar. Athari inaingia sehemu gani? Unapowakusanya watu wakakusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad, kufanya maulidi ni athar.
Kwa nini? Kwa sababu umewakusanya watu, wale watu ijtimaa alquran. Kwanza inasomwa Quran, inasomwa Quran na watu wanaisikiliza Quran. Anayesoma Quran anapata thawabu, anayesikiliza Quran anapata thawabu. Pili, wanapokusanyika watu pale, maana yake sira ya Mtume Muhammad inasomwa. Alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Na taarifu ya Mtume Muhammad, watu wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zake kadha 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 kadha. Sio hivyo tu, wanapokusanyika watu, ndani yake kuna kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Athari, anaweza mtu akaja pale akasikia neno moja, neno hilo akadumu nalo mpaka kiyama. Athari, sababu ni wewe. Watu wanakumbushana, ni nasaha, ndio kinachoambiwa, ndio kinachoelezwa katika maulidi ya Mtume Muhammad, ni athari. Watu wanaambiwa, wanajua kwamba adhiafa thalathatu ayyam wama zada ala dhalika fahuwa sadaqa. Ndio nasaha zenyewe jamani, ugeni mwisho siku tatu, adhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni mwisho siku tatu. Ukienda nyumbani kwa mtu ugeni mwisho siku tatu. Wama zada ala dhalika fahuwa sadaqa, ukizidisha siku tatu huo sio ugeni, hiyo ni sadaka. Anajua wapi mtu? Ndio nasaha zinazopita. Riwaya nyingine, la yuqimu ahadukum inda akhihi hatta yu'thimahu. Qila ya Rasul Allah wa kaifa yu'thimuhu? Qala yuqimu indahu wala shay'a lahu yaqirihi bihi. Nasaha. E bana, Mtume amesema hivi, asikae mmoja wenu kwa mwenzake mpaka akampatisha dhambi. Usikae kwa mwenzako, umeenda kwa mtu, aya mgeni umepokelewa. Ili wa nyingine, ugeni mwisho siku tatu, ugeni mwisho siku tatu. Ikizidi siku tatu hiyo ni sadaka, sio ugeni tena. Ndio Mtume ametuambia hapo, adhiyafatu thalathatu ayyam wa ma zada ala dhalika fa huwa sadaqa. Riwaya nyingine, usikae kwa mwenzako mpaka ukampatisha dhambi. Masahaba wakauliza, wa kaifa yuthimu, atampatisha vipi dhambi? Ma yuqimu indahu wala shay'a lahu yaqrihi bihi, anakaa kwa mwenzake mpaka yule mtu sana hana, sasa anakuwa hana cha kumpa maskini. Mwisho wa siku yule mtu anaenda kukopa. E bana, nimekuja Mangi, nini, nina mgeni hapa nyumbani, alafu mimi sina kitu leo, siku ya tano siku ya sita ipo nyumbani kwangu, naomba nisaidie mchele kilo moja. Anachukua ule mchele maskini, bila ya mwenyewe kupenda, kwa matakwa ya nafsi, nafsi kwa kupenda lile jambo. Kwa sababu gani? Umekaa zaidi ya hapo. Ni mafundisho Mtume anatufundisha, usikae kwa mtu mpaka mtu tena akawa amekuchoka. Hizi ni nasaha na ni mafundisho yanayopita katika hadhara na katika maulidi. Athar. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba, akapita mtu mmoja. Alipopita yule mtu, Mtume akamuuliza mmoja katika wale waliokuwa pale, anamuuliza tu mtu mmoja, madha taqulu fi hadha rajul, unasemaje kuhusu mtu huyu anayepita? Mtume anamuuliza yule. Yule akasema, hadha jadir wallah, hadha in khataba an yunkaha wa in shafa'a an yushaffa wa in qala an yusma liqawlihi. Huyu mtume, huyu bana, wallahi huyu akitoa posa inabidi ajibiwe posa, yani akubaliwe, aje kuoa. Huyu ni wa kuoa kabisa. Huyu kama kuna mtu amepata shida, huyu akija kuomba msamaha kumwombea huyu aliyepata shida, huyu msamaha wake utakubalika kabisa. Akisema huyu, lazima neno lake likubalike. Mtume akanyamaza kimya, akapita mtu mwingine akamuuliza yule yule, madha takulu fi hadha rajul, haya unasemaje kuhusu mtu huyu mwingine huyu?
Hadha rajul min fuqarai almuslimin, hadha in khataba an la yunkaha wa in shaffa an la yushaffa wa in qala an la yusma liqawlihi. Huyu ana nini huyu? Huyu bana, huyu akisema asisikilize. Huyu hata kama kuna jambo huyu kutengeneza kusuluhisha, hafai kusuluhisha. Huyu hata kama akileta posa asikubaliwe posa yake. Mtume akamwambiaje? Hadha khairun min hadha min mil'il ard. Huyu wa pili, huyu uliyesema hana lolote, huyu lofa uliyemdharau, huyu ni mbora kuliko yule wa mwanzo. Yule wa mwanzo wajae ardhi mzima, dunia mzima wajae yule wa mwanzo, hawalingani sawa na huyu mmoja ambaye wewe ulimdharau. Yule wa mwanzo uliyemwona wewe bora, kavaa vizuri, kwa sababu aliangalia kwenye mandhari na maumbile haia, alikuja kavaa vizuri, ananukia, nguo yake ghali, kavaa kiatu chake kizuri, kofia yake mzuri. Kwa hiyo alikuwa amemwangalia katika mandhari yake, umbile lake. Huyu wa pili akamwangalia kumdharau, kavaa vibaya, rafa, lofulofu, mchafu mchafu, kanzu mbaya, kofia haieleweki, viatu vyake havieleweki, hajulikani utafika toka safari, kama vile na athari mbaya mbaya za kunukanuka. Kwa hiyo akaangalia yule kwenye umbile, Mtume akamwambia hadha khairun min hadha min mili al-ard, huyu ni mbora kuliko yule wajae ardhi dunia mzima, yule hawamfikii huyu. Maana yake usimdharau mtu kwa kuangalia mandhari yake. Kama hivi ndio udugu tunaopata hivyo wa Kiislamu kwenye mihadhara kama hii, maulidi unaenda udugu. Kwa nini? Inawezekana huyo huyo siku ya kiyama akasema njoo wewe, twende, ulikuwa unanidharau duniani, twende huko wewe. Istakthiru min alikhwan. Haya ndio mambo yanayofanyika katika hadhara za Mtume Muhammad, nasaha na mengineyo. Ukizidisha hapo athari zinazopatikana katika maulidi, kumswalia Mtume, hakuna jingine. Tulipoanzia mwanzo, kama umenielewa utakuwa umenielewa nini maana ya athari. Kwa hiyo waliposema kwamba maudhui yetu, mada yetu inazungumzia hivi athari zinazopatikana kwenye maulid, ndio mada niliyopewa, athari zinazopatikana kwenye maulid, na ndio nimemaliza na hivyo hivyo, hizo zinazopatikana kwenye maulidi ni athari, kama umenielewa kule nyuma. Haya, kulisha chakula, kutoa chakula, kumpa Muislamu mwenzako haramu. Ndio maana Imamu Suyuti kwenye Alhawi Alfatawi, kitabu chake kinaitwa Alhawi Alfatawi, Imamu Suyuti akasema hivi: inna ittikhadha alwalimati wa it'ama ta'ami mustahabun fi kulli waqtin fakaifa idha ndamma ila dhalika alfarhu wassururu bidhuhuri nuri nabiyina Muhammad. Mimi na hela nyumbani kwangu nimemwona waita watu waje kula chakula cha mchana, kwani haramu? Sina pesa, njoni mje kula chakula kila Jumatano, kila mwezi, kila mwaka wanakuja nyumbani wanakula chakula, hawasomi Qur'ani, hakuna kukatazana mema wala mabaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, hakuna. Wanakula chakula tu wanaondoka, hawaleti dhikri wala hawamswalii Mtume Muhammad. Wao wanakula mlo kama wa mchana wa usiku, yalla ala tul maa salam, wanaondoka zao. Kuna ubaya? Imamu Suyuti anasema inna ittikhadha alwalima wa it'ama at'am mustahabu, tena sunna. Kumwita nyumbani kwako mtu akaja kula chakula ni sunna, si dawa kumwita mtu. Na wewe ulioitwa sunna kuitikia kwenda kula chakula. Miongoni mwa mafundisho aliyotuachia Mtume Muhammad, ukiitwa na ndugu yako Muislamu nenda kaitike. Ijabatu dai, katika yale mambo sita, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Sasa amekuja amekula chakula, mimi sinapata thawabu, nimempa chakula. Imamu Suyuti anasemaje? Aya, fa kaifa idha ndamma ila dhalika alfarhu wasururu bidhuhuri nuri nabiyina Muhammad. Sasa itakuwaje mfano hiyo furaha mimi nikaigeuza nikaifanya hiyo furaha nimemwita nyumbani kwangu kwa sababu ya kumswalia na kumwelezea Mtume Muhammad. Hii ndio maana ya athari. Maulidi ni athari.
Maulidi ni athari katika athari njema, kama tulivyosema, miongoni mwa athari nyingi tu, na vile vinavyofanyika mule kwenye maulidi ni athari njema. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna ibada, kuamrishana mema, kukatazana mema, ibada; nasaha, ibada; kutoa chakula kumpa mwenzako akala akashiba, ibada; kusoma Qur'ani, ibada; kusoma sira ya Mtume, ibada. Ni ibada zote. Nini kisichokuwa ibada? Kila kinachofanyika ndani yake ni ibada. Ibada yenyewe inakuja ni ibada hasa katika kile kipengele tulichozungumza cha tatu, ni ibada ambayo kwamba ya mubah, ya halali, ibada, saada, taa, ita unakotaka wewe. Lengo la mada yangu, maudhui yangu niliyoambiwa niifikishe, athari njema, athari zinazopatikana kwenye maulidi. Kwa hiyo tumeanzia kule juu ili tujue nini maana ya athari. Hizo ndo athari, na ukishajua maana ya athari umeshafahamu yale ambayo kwamba yanayopatikana kwenye maulidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada ziko aina mbili, namaliza na hivyo. Ibada kuna qalbi na qalbi na qalibi, ndio ibada. Qalbi na qalibi au qalbia na qalibia, ndio ibada ya moyoni. Qalbi au qalbia, moyoni. Ipi ibada ya moyoni? Kila linalokupata Mungu amekuandikia ibada. Kheri ikikufikia, manufaa umeyapata, shari, kheri, chochote kile kinachokupata ni ibada. Muda umefika wa adhana, pengine nimerefusha, nitaishia hapa kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.